Tumejifunza kwa viongozi ni waongo tupu.
Yes.
Juu sasa wametufunza ujanja yenye hatukuwa nayo. Sasa itakuwa inabidi tunakaa ukikaa unafikiria juu tuko na viongozi wazuri tunapoacha na tunachukua tu viongozi wa kawaida.
Yes. Yes. Yes.
Saa mtu anakuja na njia zake, kama nikuje mwandishi, nikuje nikwambie ukuje hapa na pesa, unaona mi nitakupenda kuliko ule mtu mwenye hajanipatia chochote.
Yes. Yes. Ni kweli.
So hawa viongozi wenye tunachagua kwa siku hizi wanakuja na mfuko,
Wanakuja na mfuko na Wakenya wanapenda pesa.
wanatuconfuse na Wakenya wanapenda pesa.
Unauza kura yako shilingi 500 miaka 5, kumaanisha mwaka moja ni shilingi 100.
Yes.
So mimi ile kitu ningekuhimiza kama Mkenya wa kawaida ni uhakikishe unasimama imara ikifika ni wakati wa kura, ni lazima uangalie ni kiongozi gani unachagua.
Unachagua.
Unachagua. Sisi tunashukuru kwa wakati wako, Mkenya mwenzangu.
Yes.
Yeah.
Na huku unatutembelea, tuko na shida mingi sana ninaona huku sasa singepata juu ni kufuatilia video zako kwa mtandao na kwanza hata nakosa credit kwa maisha ya saa hii, kununua bundles zenyewe ni shida.
Yes. Yes. Yes.
Sasa hata kijana yangu ndiye aliniambia, "Daddy, nimeona mtu kwa mtandao anasaidia Wakenya," naye ndio nikamwambia kuja unionyeshe, ndivyo nikaanza kukutafuta sana.
So ni jambo gani ulikuwa unataka kuzungumzia? Shika tu kidogo, maybe Wakenya wanaweza kusikiza.
Jambo ninazungumzia ni gharama ya maisha.
Yes.
Gharama ya maisha iko juu, school fees iko juu, uniform unaenda kununua, wataki ununue kwa soko, mwalimu anakuandikia uniform uende kwa duka, sasa unashindwa ile duka ni yake ama haya, chakula iko juu, kila yani maisha iko juu sana. Sasa shule juu, chakula juu, maisha yenyewe sisi wenyewe ni wajua kali, si Wakenya tutafanya nini?
Yes.
Hmm?
Hiyo ni kuguza tu Wakenya wenzangu, hiyo ni mwanzo tu ya maoni ya Wakenya kuhusiana na maisha ya Kenya Kwanza. Walisema wataanza chini. Sasa wacha tuone Wakenya watazungumza namna gani. Asanteni kwa.